Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko live kabisa hapa airport Dar es Salaam kumpokea bondia Dulla Mbabe ambaye ameshinda mkanda wa dunia wa WBO kutoka China, and live and direct kama unavyoona watu wamekuja wengi, wamejitokeza kuja kumpokea bondia, na muda sio mrefu tutakuwa naye hapa UKCV, tutakuwekea taarifa zote kuhusu yeye na nini kimejiri na mapokeo. Kama unavyoona watu wamekuja kumpokea hapa airport jijini Dar es Salaam, na dakika chache tu atakuwa hapa na Dulla akiwa pamoja na rais wa shirikisho la michezo wa ngumi Tanzania wakiwa hapo. Kwa hiyo tumekuja kumuona. Kama unavyomuona Dulla Mbabe tayari amewasili hapa tukiwa airport, na kama unavyoona rais wa shirikishi pia yuko hapa akiwa ameushika mkanda wa Dulla Mbabe wa WBO ambao ameshinda nchini China kwenye pambano. Mambo yote yanaendelea rasmi kabisa hapa, kwa hiyo live kabisa kutoka UKC TV na kuletea live kila kinachoendelea hapa airport jijini Dar es Salaam, na Dulla ndo amewasili muda huu na tunaenda kufanya mazungumzo naye muda mchache kutoka sasa.
Asanteni sana, asanteni sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Watanzania wote, nashukuru kamati, kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na vile namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Michezo. Kwa kifupi sina mengi ya kusema zaidi, nawashukuru sana. Kiukweli kabisa kwa mazingira niliyokuwa nayo na mpaka sasa hivi naona Watanzania hivi wamekuja kunipokea kwa wingi sana. Yaani kwamba naona nitaongeza juhudi zangu kwa hapa nilipofikia na nitaongeza, nitazidi maarufu ya hapa. Kwamba nimefikia sehemu pazuri, nimefanikiwa kweli kumpiga jamaa akiwa kwao, kwa sababu najua kabisa, kwa sababu nishacheza mapambano mengi nje ambapo nishawahi kuwapiga tu knockout ni mara mbili. Nilimpiga Mrusi na huyu hapa. Kwa maana hiyo huyu nilompiga ambaye kuchukua ubingwa huu wa WBO kwamba yupo nyumbani kwao. Kwa maana hiyo pale nikasema huyu jamaa kama endapo atamaliza itakuwa ni shida, na ndio maana nilimwahidi hata rais wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na nilimwahidi vile vile mjumbe ambaye anaitwa Captain Bakari Songolo kwamba naenda kushinda kwa knockout, na kweli nimefanikiwa kutoa ubingwa huo. Nashukuru sana Watanzania.
Dulla, ilikuwaje rahisi mpaka kuweza kushinda pambano hili?
Maandalizi yalikuwa ni mazuri kwamba nilijiandaa kwa muda mwingi, na kwa ufupi nilianza kufanya mazoezi muda mwingi kwa sababu nilikuwa nina pambano hapa Dar es Salaam pale Escape 1 Clouds, nadhani wote mnalijua lile pambano. Nilijiandaa kwa takribani kwa mwezi mzima kwamba ilikuwa niko poa. Kwa hiyo ile pambano lilivyoharibika, mimi siku sita na mazoezi nikaendelea, likaja ile pambano na kweli nikafanikiwa kumpiga Mchina na ni kwao pale pale Mchina. Kwa hiyo nashukuru Mungu, asanteni sana.
Kabla ya pambano ulikuwa unamfahamu vizuri mpinzani wako na ulijua utakutana naye?
Kiukweli kwa sijamjua mpinzani wangu, ila nilitrain kwa sababu unajua Wachina YouTube zao jinsi gani ya kuandika unajua inashindikana, au majina yao jinsi ya kuandika inashindikana. Kwa mimi siku nani wala sikumwangalia, ila nilipofika nilipomwangalia urefu tunalingana. Katika kupanda ulingoni kiukweli jamaa ana nguvu sana. Yaani endapo ningekuwepo mnyonge, raundi ya kwanza nakumbuka raundi ya kwanza raundi ya pili alinipiga chuma kikali, yani nilikwenda kabisa nilikuwa nakaa chini. Lakini namshukuru Max, namshukuru Maono Ali, wakanambia Dulla nyanyuka tembea. Nilikuwa nikanyanyuka nikatembea, akasema Dulla, huyo mbona ukimpiga ngumi analewa, naye kupiga ngumi analewa, kwa hiyo nguvu zipo sawa. Jitahidi. Na kweli nilipochomeka mimi laiti ikamnasa akakaa. Kwanza alidondoka kabisa, unajua refa hata nilishangaa kwa nini, kwa sababu alihesabiwa hadi 10 alishindwa kunyanyuka. Akawa ananyanyuka anayumba, refa akimwambia futa anashindwa, akamuita hivi mbele akashindwa. Kwa hiyo kwa kawaida ya ngumi pale pambano linakuwa lishaisha. Sasa nikashangaa tena refa akaruhusu tena. Nikasema kumbe inaweza ikatokea kama Ujerumani alishawahi kutokea masuala kama yale. Nikamchomeka kwa light kwenye kidevu ikamnasa, alipoyumba nikamchomeka nyingine. Refa alipokuja kunishika, Ujerumani alishawahi kufanywa kitu kama hiko, baada ya kupiga ngumi afu refa hata akanizuia. Kunizuia afu akamhesabia, mimi nikawa sijakubali, nikamtoa refa nikawa namfuata jamaa. Ikabidi refa aje kunishika kwa nguvu na kuniambia pambano limeisha. Kwa hiyo hapo ndo nikalizika, nilihakikisha mimi mwenyewe kwa macho yangu kwamba hapa pambano lazima liishe. Na baadhi ya mikataba ipo ya kutokea Marekani bado, lakini Tanzania soon, Watanzania ni nini kinajiri mbele yangu.
Kwanza tungependa kutoa pongezi zetu nyingi sana kwa bondia wetu Dulla Mbabe kwa kitendo alichofanya nje ya nchi kwa kuweza kumpiga bondia namba moja kutoka nchini China. Na vile vile tungependa kumpongeza bondia mwingine Ali Maono ambaye alikuwa naye lakini yeye hakuweza kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo tunatoa pongezi zetu nyingi sana kwa Dulla Mbabe kwa kuweza kupeperusha bendera yetu hii kwa kumpiga namba moja bondia wa China.
Hii inaleta changamoto gani katika commission kwa ujumla baada ya kuona mabondia wanafanya vizuri kwa kipindi hiki?
Changamoto ni nzuri sana kwa sababu utakuta kama Dulla Mbabe alivyoelezea matayarisho yake, sisi kama commission iliweza pia kumchukua Dulla Mbabe na kuweza kufanya matayarisho ambayo sisi commission tunahusika pia zaidi kuangalia vijana kama wanaweza kuperform nje vizuri. Na katika yale matayarisho tulomfanyia Dulla Mbabe, naona ameweza kufanya kwenda nje ya nchi na kutuwakilisha vizuri na kuja na ushindi huu wa Asian Pacific.
Baada sasa ya kuchukua ubingwa huu na kutengeneza sifa kwa Tanzania, commission kama commission mmeandaa kitu gani kwa ajili yake?
Sisi kama commission tumeandaa tu tutamfanyia kisherehe ndogo ya kuweza kumpongeza kwa kutuletea mkanda huu, isipokuwa sisi tulikuwa na nukuu, waziri wetu mkuu alisema kwamba tutengeneze mabilionea kwa kupitia michezo, na leo Dulla Mbabe ameweza kutuonyesha kuja na mkanda huu. Kwa hiyo sisi tunachoomba, tunalia kilio chetu sio kama serikali tusaidie, kilio chetu tunahitaji serikali itusaidie masponsa, kuwa push masponsa ili iweze kuwasaidia vijana wetu, mkanda kama huu utetewe hapa hapa nchini, Dulla asiutetee nje ya nchi, kwa sababu akitetea nchini hapa ni vile vile atapata fursa ya kuweza kuchezea WBO International ama World Title. Kwa hiyo tungependa sana ili walisikie na waweze kulifanyia kazi tuweze kupata masponsa, kwani sasa hivi kuna mapromota ambao wako wazuri na wenye wa kufanya kazi zao kwa weledi zaidi.
Title hii inashindwa kwenda bungeni bwana.
Sema
Title hii kweli mnashindwa kuipeleka bungeni?
Title tayari tushaongea na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ambaye ameshatualika. Kwa hiyo kesho asubuhi tutafunga safari kwenda bungeni, mimi na Dulla Mbabe pamoja na kocha wake na Ali Maono, na kuna bondia mwingine ambaye pia ameshinda ubingwa wa IBF International, Bruno Vifua Viwili, ambao tunasubiri uji wake wakati wote, naye atatua na ndege ya Ethiopia Airlines.
ila mwalimu wangu yupo hapa ambaye ni mwalimu wangu alosababisha kutengeneza bomu likaenda kulipuka kule China, Omar Dame Pelege.
Dula unasema Dami unasemaje na wewe?
Mimi bwana sina cha kusema. Mimi naitwa bwana Omari Asmani Pelege. Kitu ninachosema mimi kwamba Dulla nimemtuma kazi. Kazi nilimtuma kaifanya. Na tulikuwa tukikaa asubuhi na jioni, mchana tulali kwa sababu ya kufanya kazi hii. Na kweli kazi nimemtuma kaifanya na ni msikilivu. Vitu nilivyomfundisha ndivyo alivyofanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kazi nimemtuma mimi kaifanya. Mimi nashukuru Mungu. Alhamdulillah.
Tutegemee nini kikubwa zaidi kutoka kwako baada ya pambano lako huko nchini China?
Mimi nashukuru wa Tanzania, cha kuweza kuwaambia mimi ni jitahidi vya kutosha, sema bwana, kutokana na wale kule wenzetu ni kwao na mwenzangu alishafanikiwa kuchukua ili mkanda kule. Kwa mimi ikawa game yangu kidogo ina ugumu, lakini kuanzia raundi ya kwanza hadi ya tano bondia nampiga kaanguka mara tatu. Sheria ya ngumi, bondia akianguka mara tatu manake game imeisha. Lakini yule bondia alikuwa kila akianguka hesabiwi, anafuta. Mwisho wa picha akawa anacheza faulo mixa kunipiga ngumi za nyuma na kila kitu. Mimi nikaona fresh hali ya mchezo, lakini yule bondia nachoahidi mashabiki, nikipata safari nitajiandaa vya kutosha, kutokana mimi mwenyewe nishawakilisha Tanzania, nishachukua ubingwa wa WBC South Africa, nilimpiga Mcroatia knockout mbaya raundi ya pili, nikaleta taji hapa WBC mbele ya kiongozi nilimkabidhi huyu. Kwa hiyo nashukuru.
Sawa sawa. Ulipata time yoyote labda ya kuweza kumwangalia mpinzani wako kabla hujaenda kuingia ulingoni?
Nilimwangalia vya kutosha, ndio maana nikaamini nikafanikisha kufanya yote kuanzia raundi ya kwanza hadi ya tano akawa anapigwa yeye tu.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia channel mbalimbali na pia wanakutazama live kupitia Global TV Online.
Nawaahidi sitoangusha, wanisamee kwa hili, lakini naamini nitapoenda tena nitafanya vizuri kuwakilisha Tanzania.
Leo ndo Dulla Mbabe anarudi katika jiji la Tanzania, Dar es Salaam, na ubabe mpya kutoka WBO Pacific.
Wa UKC TV tukiwa live kabisa hapa airport jijini Dar es Salaam baada ya mapokezi ya bondia Dulla Mbabe kushinda mkanda wa WBO. Tumekutana na Teacher Moma tukasema tupige naye story aweze kutuelezea tathmini yake, yeye anaonaje na mapokeo yake kwa ujumla. Mambo vipi teacher?
Bwana poa, mambo anasemaje?
Bana poa sana. Unazungumziaje ushindi wa Dulla na mkanda aliochukua na mapokezi kwa ujumla?
Mapokezi kwa hapa Tanzania ni mazuri, yameandaliwa vizuri na chama kilichopo sasa hivi cha TPBRC Commission. Na niseme tu kwa ufupi kwamba mabondia wengi wa Tanzania wengi wana vipaji na ni wazuri. Ila tunachokimisi sana hapa Tanzania, kama nilivyoeleza mara ya kwanza, tunakuwa hatuna sponsors, pia na TV mnakuwa hamtupi sana kipaumbele. Kwa hiyo tunataka, kwa sababu ngumi za pro mara nyingi zinahitaji TV, zinahitaji na masponsor. Kwa hiyo tunaomba masponsor wajitokeze ili vijana wa Tanzania waendelee kufanya vizuri. Ili ni salamu tu kwa Bwana Dulla Mbabe kuonesha kwamba vijana wa Tanzania kweli wanao uwezo wa kufanya vizuri na kufanya mambo makubwa na kulifanyia taifa vitu vikubwa. Na kingine zaidi nilichokuwa nataka kutuma salamu kwa viongozi wote wa tasnia mbalimbali na mawaziri kwamba wajue wasizamini tu mpira, wasipeleke promotion kwenye mpira football peke yake, walewekeze hela kwenye ngumi, kwa sababu kuna vijana wana talent, wana vipaji maalum. Mfano kama huyo Dulla Mbabe ameonesha, ameenda kushindana nchi za watu na amerudi na mkanda mkubwa kama huo wa dunia. Tunamshukuru Mungu na kazi ni nzuri na inaonekana.
Kama unavyomsikia Teacher Moma ni wazi na dhahiri kabisa na kudhihirishia kwamba ngumi sio uhuni bali ngumi ni ajira. Kwa hiyo sponsors wanatakiwa waendelee kuinvest na kuwapa priority watu katika mchezo wa ngumi, na tunaweza tukaona mengi makubwa, na kama unavyoona teacher alivyokuwa anazungumzia. Kiujumla teacher, wewe kama mwalimu naamini pengine mchezo uliutazama, tathmini yako sasa kuhusu mchezo wewe ilikuwaje?
Mchezo nimeutazama vizuri na nimeuangalia kwamba Dulla Mbabe ameshinda katika technical knockout round ya 3. Kwa sababu nje wana tabia moja kwamba wanakuwa wana favor mara nyingi maboxers wao, mkienda kule mkiwa mna compete kule. Kwa hiyo walichokifanya pale kwamba walijaribu kumfavor yule bwana, lakini alizidiwa maradufu na Dulla Mbabe. Dulla Mbabe alionekana kuwa na nguvu kuliko yeye na alikuwa very technique. Kwa hiyo alimpiga yule, wakashindwa kuficha ule ukweli ambao ulikuwa uko pale pale, ikabidi wampe tu ushindi. Refa akata ile pambano kwa TKO na hatimaye kumpa Dulla ushindi. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri, na kikubwa zaidi bado nasisitiza tunataka masponsor wajitokeze. Kuna mataifa madogo madogo sana, kwa mfano kama Namibia ina population ya watu milioni 2, lakini ina udhamini wale watu wote wa boxing, ma promoter pale wote wana udhamini kutoka katika makampuni mbalimbali. Kwa nini Tanzania tuko milioni 60 afu makampuni tuna mengi kuliko kule, watu wanashindwa kuweka hela kwenye ngumi? Wapo watu sasa hivi mapromoter wanajitokeza, kuna commission pia TPBRC wanaweza wakaitumia ile kama watu hawawaamini watu, kwa sababu background ya boxing hapo nyuma tumeharibu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba maboxers wote wapo vizuri na vile wengi sana wana vipaji ila hawapati masponsor. Kwa hiyo tunaomba masponsor wajitokeze, tufanye nao kazi, waone box ya Bongo inavyozidi kukua. Mfano kama huu kwa Dulla Mbabe, na bado tunamsubiri Bruno vifua viwili, naye anaingia na ndege ya saa 8 na dakika 25. Kwa hiyo tuondoke airport, bado tunasubiri shangwe nyingine.
Kama unavyomsikia teacher, bado tuko hapa airport na tunamsubiri Bruno vifua viwili, na teacher ameongea kwake. Na bana, shukrani sana kwa muda wako. Thanks.
Asanteni sana kwa ajili ya muda wenu. Salamu ndio hivyo ziwafikie. Tunataka wadhamini masponsor wajitokeze wafanye kazi.
Hamna neno, endelea kuwa na sisi, tuko bado hapa airport jijini Dar es Salaam.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.